Karibu Juice African Story.
Esho, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo nitaenda kumzungumzia Dogo Rema. Dogo Rema huyu ni msanii wa Doto Magari ambaye ametambulishwa hivi karibuni na ameibuka na ngoma yake ya My Everything. So watu wengi walimchukulia kawaida kutokana na vitu vyake ambapo alikuwa anavifanya. So na mapigo yake na nini, ule utani utani wa Doto Magari kwa kuongea ongea, lakini kumbe Dogo ana kitu kikubwa ambacho watu hawakutegemea. So katika show yake ile ya Billnass ambayo inaenda chuo kwa chuo, huyu dogo ameonyesha kitu ambacho sio cha kawaida. Nitakuwekea hapo mbele ili uweze ukacheki, so icheki hapo mbele. Sasa hiyo show angalau amewaonyesha watu kwamba ana kitu na yupo serious, na ile ngoma ukiitazama ni mtindo wa Afrobeat, nyimbo za Nigeria. So watu kama hawa kweli wanahitajika kusapotiwa sana, kwa sababu tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri ila hawana ile support ya kusapotiwa. Nitaenda kuongelea kwamba ukiingia Nigeria, Nigeria ina wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri na ina wasanii wakubwa ambao wanawasapoti wasanii wao wachanga kufanya kazi. So msanii hata mchanga unatikia ukiwa unajua waga watu wa, yani wasanii wa Nigeria wale kama wakina Davido, Burna Boy, Wizkid, tumeona sana wanawachukua wale wadogo wanafanya nao collab, wanawapaisha hewani na yale masoko ya nje, hao wasanii wakubwa ndio wanawatengenezea wasanii wa kwao wachanga ili wavuke kimataifa. Lakini kibongobongo sijaona hicho kitu, sijui kwamba ndio hivyo mambo ya kibongobongo, mambo ya kubaniana, lakini ndio hivyo. Sema kama Diamond Platnumz angekuwa anawabeba wasanii wachanga kama ilivyo Nigeria, anaanzisha show zile za kama za Zero Two Arena, tunaona kama wakina wasanii kama wakina Rema, wakina nani wanapandishwa kwenye yale mashow makubwa, wanabebwa. Na kuna show moja Wizkid alimpandishaga Rema, ilikuwa kama ni elfu mbili na ngapi ile, lakini sisi Bongo hatujaiona hicho kitu kwamba Diamond akaanzisha show Uingereza au ameenda kupiga show sehemu fulani ambapo ni kimataifa, ila ambebe mtu wa huku kwetu msanii wake kama wakina Marioo wakina nani wa huku chini, kwamba aondoke nao akawapeleke kimataifa kama alivyo yeye. Hicho kitu sijaikiona, lakini kwa Dogo Rema nimeona kwamba wasanii ndio wamemsupport kama Stokizi amempa nafasi ya kurekodi pale. Doto Magari anampambania sana huyu msanii na ni msanii ambaye kiukweli sasa hivi amekuwa ametrend sana, so watu wengi huwa wanamfuatilia kwa kipindi hichi. Niliona interview yake moja ambayo alikuwa amepiga pale alipotoka kupiga show na alikuwa kwenye gari, so support ilikuwa ni kubwa, lakini kuna maelezo ambayo ametoa kwamba huyu yupo serious, anajua kitu anachokifanya. So alikuja vile watu wakamtazama kitofauti na kumuona ni kama mtu ambaye azimo kichwani, lakini kumbe ni dogo ambaye yupo clear na anajua anachofanya. So ni dogo ambaye yupo makini sana, na mziki ambao ameufanya ni mziki mkubwa kuliko hata yeye jinsi alivyokuwa anafanya in short. So ni mengi zaidi kumzungumzia huyu Dogo Rema, na saizi tutarajie kitu kikubwa sana kutoka kwake, kwa sababu tayari mwanzo tumeshauona, lakini ningependa kusema kwamba wasanii wakubwa wawasapoti wasanii wadogo ili na wenyewe waibuke kama kwa wenzetu kwamba wanapandishwa kwenye majukwaa makubwa, ndio hivyo wanajulikana kimataifa na huku na huku ndio wanapata majina na kutangaza nchi yetu. So wasanii kama Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wakina nani, wakina Harmonize siwezi nikasema sana kwa sababu Harmonize amewasupport vijana wengi, anawasupport kwa ana hivyo. Na kuna katikati pale Rayvanny naye pia niliona amepost kwamba anahitaji kufanya collab na msanii underground ambaye hana jina yani. So vitu kama vile ndo vinavyohitajika kwetu, kwamba tuna watu ambao wanafanya vitu vya kuwasapoti Wasanii wenzao ambao wanachipukia hawajui watatobolea kwa njia gani, lakini wanatoa nyimbo kali ila haziwiki, so mpaka wasapotiwe ndo watu wasikie, so bila hivyo hatuwezi tukasikia. So kaa nami kila siku, mimi nitakuwa nakuletea matukio mbalimbali na vitu vingi, tutakuwa tunaongea kuhusu maisha ya kisanii, historia, vitu mbalimbali. So jina langu mimi naitwa Juice Danger, unaweza kunifollow pia Instagram natumia Juice Danger TZ, pia TikTok unaweza pale ukafuatilia chaneli yetu ya Juice African Story. So like now, bye bye.